Uchukuzi Chris Obure ana kesi ya kujibu kuhusiana na sakata ya mabilioni ya pesa ya Anglo-Leasing iliyohusu ununuzi wa mitambo ya VSAT ya shirika la posta la Kenya.
Mahakama imesema upande wa mashtaka umekusanya ushahidi wa kutosha unaonyesha Obure ana kesi ya kujibu na kumtaka ajitetee. Kesi hiyo itatajwa tarehe 8 mwezi ujao.
Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kisii Chris Obure, ambaye alishtakiwa pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa posta Francis Chahonyo, Samuel Bundotich na aliyekuwa katibu katika wizara ya habari Sami Chungu, sasa anatakiwa ajitetee kwenye kesi ya mabilioni ya pesa ya Anglo-Leasing. Obure pamoja na wenzake wanakabiliwa na shtaka la matumizi mabaya ya ofisi kuhusiana na kandarasi moja iliyotiwa saini kati ya serikali na kampuni tatu za Marekani ya kutoa huduma za intaneti mwaka 2003. Walipofikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Milimani Ann Mwangi, mahakama ilisema upande wa mashtaka una ushahidi wa kutosha unaoonyesha kwamba washtakiwa wana kesi ya kujibu.
Mr. Kimani, I would urge you to talk to Mr. Kilukumi and see if we can wind up this case before the end of the year.
Kesi hiyo sasa itatajwa tarehe 8 mwezi Oktoba kwa maelezo zaidi. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.